Kwa majina naitwa Sebu Sebu Samson Sebu Sebu, mchezaji wa Tanzania Prisons. Ni kweli tulipoteza mechi iliyopita. Tumecheza na timu kubwa, tumecheza na timu nzuri, tumefanya makosa, wameyatumia makosa kama timu walivyo wao. Kama nilivyosema mwanzo, ni timu nzuri na wachezaji wazuri. Kwa hiyo hapo cha kufanya hapo tunabidi tukubali tu kwamba tulipoteza kwa goli 4. Ni kweli ile goli wengi ilikuwa ni ngumu kuona kwa sababu ukiangalia ilikuwa katika mgongano, lakini ile goli kafunga kwa mkono. Ila mimi na wewe hatuwezi kuamua kwa sababu refa ndo alikuwa pale, sijui kama aliona au hakuona. Kwa hiyo mwenye maamuzi kama ulivyoona aliamua ilikuwa goli, basi tulibidi tukubaliane na maamuzi yake kama yeye, kwa sababu yeye ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Basi ilikuwa hivyo. Lakini kama nilivyosema mwanzo, ule mpira ulikuwa katika mgongano. Kwa mimi kama kipa nilienda ule mpira kucheza, lakini nilipoenda kucheza ule mpira nilikuwa na uhakika 100% ule mpira lazima niucheze, lakini cha ajabu mpira sikuona.
Kuchomeka hii.
Tumekuja kuona wote kama mlivyoona kwenye marudio, mpira uligongwa na mkono.
Ngoja ngoja ikizima ikizima mimi itazima tani.
Kwa hiyo haikuwa haja ya kulalamika, refa aliona kama ambavyo wote tumeona kama ni goli, lakini baada ya kuangalia tuliona kumbe alikuwa sio goli sahihi. Ni kweli ukiangalia kwenye mwenendo wa ligi tupo nafasi nzuri sana, imara zaidi kuanza raundi ya pili ambayo tutaanza mechi na Pamba, na imani ndio maana tuko mazoezini hapa tunafanya marekebisho yote tuliofeli, makocha wameona wapi turekebisha, wapi tuongeze ubora, kwa sababu hatuwezi kusema tu kwamba tuna makosa, pia sisi tuna ubora wetu kama sisi. Kwa hiyo makocha wameona wapi ambapo kuna ubora waongeze zaidi ubora, wapi ambapo kuna makosa waweze kurekebisha ili mechi ya Alhamisi tuweze kupata matokeo kama timu. Ni kweli unavyosema, nimepata nafasi michezo kama 4 kama sikosei. Japo mchezo wa kwanza ukuwa live tulicheza na FA pia nilicheza. Hapo kama ulivyosema mwanzo, endapo nitaendelea kupata mwendelezo na imani itakuwa bora zaidi, kwa sababu ukitaka kuwa bora zaidi, hata ukiangalia wachezaji kama unataka kuwa bora zaidi lazima upate mwendelezo wa kucheza. Kwa hiyo mimi na uhakika kipindi ambapo nitakapopata mwendelezo nitafanya kazi yangu kuhakikisha timu inapata matokeo. Ni hicho tu basi, nitajitahidi kwa lolote liwezekano timu iweze kupata matokeo, kwa sababu unavyosema ni nafasi ngumu sana kwa goalkeeping. Na golikipa ndo anaamua ya timu ipate matokeo, kwa sababu kipo kizuia ujue timu inapata matokeo. Kwa hiyo yani mwenye uwezekano mkubwa wa kuamua timu ipate matokeo ni kipa. Kwa hiyo nashukuru kwa nafasi niliyopewa, nimefanya kazi, basi nashukuru kwa nilichokipatia timu. Wao ndo wataona sasa, kocha ndo anamwachia kocha, yeye ndo anaamua bana endelea kucheza au basi. Pengine sina cha kuongea zaidi. Kuna kitu kimoja kwenye mpira naona tukiwa uwanjani kama hivi, kuna muda swala la umri sidhani kama lina mata sana, sababu wote sisi tunapigania kitu kimoja. Sasa kama ndio hivyo kwamba swala la umri litafika hatua mimi nitaogopa kumwambia fulani, nitaogopa, timu haiwezi kupata matokeo. Lazima tuambizane ili timu iweze kupata matokeo. Mkubwa pia anakosea. Kwa hiyo pale anapokosea mkubwa unamuelekeza bana blaza, hapa 1 2 3 1 2 3. Hivi 1 2 3 turekebishe tuweze kupata matokeo. Sidhani kama ukubwa unaweza kusababisha kwamba mimi nisimwambie mtu kwa sababu ni mkubwa, hapana. Sababu letu ni moja, tunajenga timu, timu iweze kupata matokeo, timu iwe katika nafasi nzuri. Kwa hiyo ni hicho tu. Pale ambapo panabidi kuongelewa tunaongea ili kujenga. Kama nilivyosema mwanzo, raundi ya kwanza imeisha. Kama ulivyoona tupo katika nafasi nzuri, tupo katika nafasi ya pili kutoka mwisho, sio nafasi salama kwetu sisi. Na hilo kila mchezaji analijua kwamba tupo katika nafasi nzuri. Cha kufanya tunawachia management, kama ulivyosema mwanzo, watu waelekea dirisha dogo, wao ndo wanaamua bana tuongeze hapa, tupunguze hapa, tuongeze hivi, tuongeze hivi. Ila sisi ni kuhakikisha tunatekeleza kila ambacho wao wanatuelekeza sisi tukakifanye kwenye mechi. Ikitokea tumepata matokeo ni wao, ni sisi wenyewe tumeamua bana tukapate matokeo. Tukipotokea tumefeli pia ni sehemu ya mchezo. Ila sisi tunakurudi raundi ya pili na imani tutakuwa imara zaidi. Tunawaahidi mashabiki waendelee kutusupport kwa sababu ligi bado haijaisha, bado kuna mechi 15. Mechi nyingi sana. Tunaweza kufanya lolote lile na timu ikabaki sehemu salama kabisa. Wasiwaze wala nini. Sisi ndo tunapambana kwa sababu ya timu. Waendelee kutuombea, waendelee kutupa support, wasichoke. Sisi tuna imani tutaipambania timu na itabaki sehemu salama.